Serikali inapolenga kuhakikisha 100% ya wanafunzi wamejiunga na shule za upili. Clinton, mwanafunzi aliyefuzu vizuri katika mtihani wa KCPE lakini hakuweza kujiunga na shule ya upili kutokana na ukosefu wa karo, amepata ufadhili wa kujiunga na shule ya upili ya St George's kaunti ya Kilifi kutoka kwa wahisani wa kampuni ya saruji ya Mombasa Cement. Mkuu wa miradi ya kijamii katika kampuni hiyo, Mumtaz Sayani, alisema kuwa wapo tayari kusimamia masomo yake ya sekondari na kugharamikia mahitaji yake yote atakapokuwa shuleni.
Tuko hapa baada ya kuona kwa mitandaoni kwamba kuna kijana ambaye anaitwa Clinton ambaye ameshinda na akapata marks ya 400, na leo hii tuko hapa kumsaidia na kusikia kwamba alishindwa kujoin form 1 kwa sababu ya fees. Mzazi ambaye yuko naye ni mama na mjane. Baada ya kusikia hiyo na kuona kwa mitandao, so hii kesi ilifika kwa timu yetu ya Mombasa Cement ambao tunasaidia vitu kama hizi, na tuko hapa leo kutumwa na timu ya Mombasa Cement na kuangalia vile tutamsaidia huyu kijana Clinton aliyepata 400 marks. Tutahakikisha aende ajoin fasting, ajoin form 1 na zile vitu zinatakikana ambayo atahitaji tutahakikisha tumpe.
Clinton ambaye ana furaha sana ameahidi kusoma kwa bidii na kufaulu angalau atimize ndoto yake ya kuwa mwanasheria.
Kitu cha kwanza nashukuru Mombasa Cement kwa kubali kunisomesha ni kuanzia form 1 hadi form 4. Alafu tena ninaahidi nitatia bidii hadi wakati nitakapofika malengo yangu nahitaji. Asante. Malengo yangu ni kuwa lawyer. Yaani ni kuwa nini? Mwanasheria. Ni kusaidia watu wenye ambao wametiwa korokoroni kwa makosa yenye ambayo si yao.
Shukuru kwa ajili ya vyombo vya habari. Kweli nilikuwa nimehangaika, nimeteseka kwa ajili ya masomo ya mtoto. Mtoto amekaa nyumbani, sikuwa na otherwise, sikuwa yani na njia yoyote. Lakini nashukuru kwa vyombo vya habari, leo nimeweza kupata msaada. Nashukuru mtoto wangu anaenda shule.
Wazazi wakihimizwa kutafuta msaada ili kuwapeleka wanafunzi wao shuleni wasije wakakatizia masomo yao. Mary Kyalo, Undugu TV.